Habari yako mjomba, nikukaribishe tena katika wiki nyingine ya kipindi chetu cha Busara za Walimwengu. Leo tutajifunza maneno yanayosema "Clevers are the ones who change their minds." Waerevu ni wale wenye kubadilisha fikra zao. Kila mwanadamu ana uwezo wa kufikiri na kila mwanadamu ana uwezo wa kutumia fikra yake katika kufanya maamuzi. Utofauti wa fikra baina ya mtu mmoja na mtu mwingine hutofautishwa na vitu viwili. Wako wanaofikiri na kuamua kwa mujibu wa elimu walizokuwa nazo, na wako wanaofikiri na kuamua kwa mujibu wa uzoefu waliokuwa nao. Elimu na uzoefu ni vitu vyenye kukubali mabadiliko, na ndiyo maana elimu uliyokuwa nayo leo inawezekana ukitakiwa uende ughaibuni, utalazimika uongeze kidogo sehemu ya elimu ili uweze kuishi kwa mujibu wa mazingira jinsi yalivyo. Na uzoefu uliokuwa nao kijijini leo hii, iwapo utakuja mjini, yawezekana ukatakiwa uwe na uzoefu wa ziada ili kuweza kuishi kwa mujibu wa maisha ya mjini jinsi yalivyo. Mithali vitu viwili hivi vinahitaji au vinakubali mabadiliko, basi ni muda sahihi wa kujitazama hapo ulipo. Inawezekana umeishi miaka 10 kwa kutumia elimu yako, haujaweza kusogea hatua yoyote mbele zaidi ya kubaki hapo ulipo au kurudi nyuma. Lakini vile vile inawezekana umetumia uzoefu uliokuwa nao kwa kipindi cha miaka 10, haujaweza kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine zaidi ya kubaki pale ulipo au kurudi nyuma zaidi. Ni wakati wako wa kubadilisha fikra, wa kubadilisha fikra kwa mujibu wa elimu yako au wa kubadilisha fikra kwa mujibu wa uzoefu uliokuwa nao. Hii itakusaidia sana kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine, lakini vile vile itawasaidia wale walio nyuma yako wenye kukutazama wewe kuwatoa katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Elimu na uzoefu ni vitu vyenye kubali mabadiliko. Badilika sasa. The clevers are the ones who change their minds. Waerevu ni wale wenye kubadilisha fikra zao. Chukua hiyo mjomba, huenda